Diva ameomba, lakini Diva pia kitu kimoja nimwambie Diva alivyokuwa ndani ndio ajue marafiki wa kweli na marafiki sio wa kweli. Huu ujumbe mumfikishie Diva. Namwambiaga kila siku Diva, wewe huna marafiki, ananidanganyaga. Mimi naambia Diva huna marafiki. Nagombana naye sana Diva, huna marafiki. Njoo bora uwe na urafiki na Chidiaka Real Estate. Mmiliki wa LC Luxury Apartment. Yani Diva amekosa marafiki, wafanyakazi wenzie wamempiga. Wafanyakazi wenzie mnamsherehekea, mnafurahia mfanyakazi mwenzenu anapata changamoto. Hiyo ni taasisi na umoja kweli? Taasisi na umoja.
Wafanya kazi gani?
Wafanyakazi wenzie anafanya nao kazi, kampuni moja, wanakaa wanamshindilia msumari.
Kweli?
Ha, wewe hujaona? Tafuta clip utaiona.
Hebu waambie Watanzania ambao hawajaona ni watu.
Si hao wanajua wenyewe. Niwaambie ndugu zangu, ili kuwe na umoja, wafanyakazi wenzio wanapata changamoto, wanainama na wewe, wanainuka na wewe.
Sasa ni marafiki au wafanyakazi?
Mfanyakazi mwenzio kama rafiki yako, unaifanya naye kazi ni rafiki, unaifanya naye kazi, kumbuka it's a connection.
Kuna
Yaani unatoka hapa ni sawa sawa kama muimba mziki, producer, videographer, sijui nani, ni kiungo kimoja. Kwa wanapaswa kuungana kufanya kazi kwa pamoja, kusaidiana na kushikana. Walichomfanyia wamedhihirisha mule ndani wana roho mbaya. Huwezi kuona Crown mimi nimepata changamoto akaanza kwenda na mimi kwanza kushambulia changamoto yangu. Huwezi kuona Crown. Yaani nipate changamoto mimi wanibebe changamoto yangu? No, lazima uwe na staha. Mwenzenu ameteleza, amepata changamoto, muombeeni Mungu aweze kuvuka kwenye changamoto. Lakini mwenzenu anapata changamoto mnaanza kumkeje. Angekufa na mtoto na pressure. Mnajua mbu zilizong'ata mule. Saizi wote wanahangaika na diplozone. Mbu miili yote mbu. Halafu anakuja kunja, anakuja kusikia wafanyakazi wenzao wamekupiga. Mimi kiasi tunaambiaga Chidiaka Real Estate, njoo tufunze nini maana ya ushirikiano. Na nikwambie Chidiaka nyuma yake ana watu 120 anawalipa mshahara.
hii ya Diva mbona imekuuma sana Mwijaku?
Nimeumia sana kwa sababu sikutegemea mtu kama Diva, moyo aliokuwa nao kuwasaidia watu. Kalala pale hata chai mtu hajampelekea.
Una uhakika?
Chai hajapelekewa zaidi ya watu wake wa Halal Bait, familia yake. Lakini hakuna rafiki. Na mimi Diva nakwambia tena, kwenda kwako ndani ujue yupi rafiki yupi sio rafiki. Tukumbatie sisi ndugu zako. Mimi tu nilikuwa nje ya mji, nikakuletea chai asubuhi.
Hakunywa chai kabisa.
Diva hakula ugali na dagaa. Unajua sasa tutakuwa chao. Roho imeniuma sana. Alafu huko wanakudhihaki, wanakushindilia. Nimeumia sana ile clip nilivyoiona. Lazima utafute rafiki wa kweli. Jamani, nawakumbusheni, lazima utafute marafiki wa kweli kwenye maisha yako. Wewe nishike mimi niwe rafiki yako. Nandy hana shida, Billnass hana shida, nikumbatie.
Sawa.
Moja kutuongeza hapo kwa Nifa, umemzungumzia Diva tu, tuongeze hapo kwa Nifa kwa sababu.
Sasa Nifa sijui marafiki wake. Nifa mimi nitamzungumzia sijui marafiki zake. Mimi namzungumzia mtu mimi marafiki zake nawajua na wameonyesha wanafanya. Na Nifa sio kaya karudi anapambana zake na ni yake. Sasa nimwambie Nifa, yeye Nifa wazo zuri. Umeona wafanya biashara wenzio wanapokukataa? Ungana na Chidiaka Real Estate. Ungana na sawa? Sawa? Ungana na LS Luxury Apartment. Ungana naye unasabatika wote au kina nani hao anabishana nani yule? Resta. Resta si uko na wengine, wewe ungana na kina Chidiaka Real Estate uone utakapotoboa. Si uko Dodoma una duka. Wafanyakazi wako watapewa apartment bure na Chidiaka. Watu wamekuzodoa, wafanyabiashara wenzio hawakupendi. Njoo kwa mfanyabiashara mkubwa akuonyeshe njia za kutoboa. Kuna mtu mwingine ana swali ndugu zangu? Land Rover lile la juzi la Nandy aende nalo? Hapana. Nikamwambia nataka experience kwa sababu huyu ni mzalendo. Yaani ni mzalendo na anasupport jitihada za Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Akasema Mwijaku hapana. Twende VVIP tuchukue behewa moja. Twende kivivi VIP. Behewa moja, tuwe na vyakula vyetu, tuwe na enjoyment yetu. Utalii wa ndani. Nikamwambia mimi ni nani nikatae? Akasema tukifika Dodoma, tusikimbilie Dodoma mjini, tutoke nje ya Dodoma, tuangalie utalii wa ndani wa Dodoma ukoje. Nikamwambia why not? Baada ya hapo Mwijaku, tusitoke mbali, twende tukaangalie, tukafanye CSR. Umeona hiyo milioni 50 ninavyoichambua? Atakwenda kutoa misaada kwenye vituo vya watu yatima Dodoma. Kaamua mwenyewe, mimi ni nani nisitekeleze? Kwa hiyo niipongeze African Princess chini ya Nandy, lakini pia nimpongeze Billnass. Watu mwanzo walikuwa wanamwambia Billnass hujajipata, unalelewa, unaokota, sasa hivi Billnass kajipata. Na moja msichokijua, Billnass sio mchoyo. Juzi kanipa dili. Nimefunga milioni 10. Hana roho hivi, kapata line kaambia Mwijaku njoo uokote. Billnass utapata hela zaidi ndugu yangu. Mungu akufungulie. Yami, karibu uzungumze na Watanzania, karibu uzungumze na vijana wa Tanzania wa Dar es Salaam na Dodoma, uwaambie nini unakwenda kufanya.
Oh.
Sogea kidogo hapa. Sogea kidogo hapa ya kusikia vizuri. Sogea katikati huku.
Na utaimba kidogo ile. Mapenzi ya nani nani.
Jamani, habari zenu ndugu zangu wa Tanzania, wakubwa shikamoni.
Salama. Salama kabisa. Nyi kuna wakubwa hapo, mbona mpenda kuitikia ukubwa? Ni wote watoto wa 2000 hapa. Labda ndugu yangu wali na mimi ndio watu wazito hapa.
Kiukweli kwanza kabisa nina furaha kupata nafasi hii na naomba nikushukuru pia Mwijaku kwa kuniamini, kwa kunipa moyo, kwa kunipa ushauri.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Amin, amin mama yangu, amin.
Nimepata furaha kubwa sana kupata nafasi hii ya kuperform Dodoma, mji mkuu wa Tanzania, mji wenye uwekezaji mkubwa. Na hii ndo mara yangu ya kwanza kwenda Dodoma nadhani.
Kabisa.
Yes.
Na utaenda sana, ukienda leo utaenda sana. Nakujua unaongeza.
So napenda tu kuahidi mashabiki zangu wote waliokuwepo nje na ndani ya Dodoma waweze kukaribia. Hakika tutafanya jambo kubwa sana. Sitawaangusha. Mandhari nipo hapa na Mwijaku, hakuna kitakachoharibika.
Na nitakulinda. Mwambie mpenzi wako nitakulinda. Chumba chako nitakukagua mara 7. Kila ukilala nakuja kukagua umelala peke yako.
Naam, kwa ndo hivyo jamani, nimepata nafasi hii, ninayo furaha kubwa sana. Naenda kuperform Dodoma, na kama kuna wawekezaji wengine naomba tu niwaambie kwamba wasisite kunitafuta nikawashereheshe kwenye shughuli zao, biashara zao na kila kitu.
Kabisa. Kabisa. Jamani, mtoto wa kike simemsikia kaongea vizuri kanyoka. Sije mkamchosha hapa. Mwisho kabisa niwaambie media ambao tutakwenda Dodoma, naomba muwe wa kweli. Tunakwenda kuangalia performance ya kwanza mji mkuu wa Tanzania toka Rais John Pombe Magufuli, Mungu aendelee kuilaza roho ya marehemu huyu mahala pema peponi, aliposimika mzizi wa ofisi za kiserikali zote kuhamia Dodoma. Haijawahi kutokea burudani kama inayokwenda kufanya sasa hivi na Yammy.
Naam.
Haijawahi. Zimefanya burudani nyingi, lakini walikuwa wanafanya pangu pakavu. Kwa mara ya kwanza ameniambia ataimba hit song zake zote na nyingine ambazo hajazirelease zitaimbwa pale.
Naam.
Lakini kanithibitishia moja, kwa wakazi wa Dodoma watakaopata mialiko, mtapata muda wa kupiga picha na Yammy, lakini mbali ya kupata kupiga picha na Yammy, mtarendemka pale kwenye stage, nyimbo zote kali. Kwa hiyo waandishi, naomba mposti vitu vinavyofanyika pale, mwache sisi na sitaki sijui mseme muedit mkati sijui mchukue cha huku mwekee huko. Njooni muone watu wanavyoimba na wanavyoenjoy, na mwahoji wale audience watakaoajiliwa pale, watakaoalikwa pale kuja katika uzinduzi wa hizi apartment. Muambie huyu ndio Chidiaka Real Estate yuko Dodoma. Chidiaka Real Estate, tajiri mdogo, hana umri mkubwa, katulia, amenyoka. Na niwaambie kitu kimoja, kama mlikuwa hamjui kuhusu Chidiaka. Chidiaka ni mfanyabiashara na hapa Dar es Salaam amewekeza. Mnakumbuka kuna kipindi cha COVID, Mwambino alitangaza amenunua gorofa. Akasema hili gorofa baadaye nitakuja kama kuna watu watakaa karantini waje kukaa. Mnakumbuka? Mnakumbuka ile story ya gorofa? Alishindwa kununua. Mnakumbuka? Chidiaka amelinunua. Tukitoka Dodoma tunahamia Dar es Salaam.
Mbona wanasema bado anamiliki?
Sio la kwake. Sio la kwake, ache uongo. Sio la kwake. Aliambiwa toa bilioni 3 akawaana. Na mwenyewe kairisha, ndio akaja kuchukua Chidiaka, ndio akaja anafanyia process za mwisho kulinunua sasa hivi. Nataka nimwambie kuna matajiri hawana mdomo. Kuna matajiri hawana mdomo. Chidiaka ameniambia tukimaliza uzinduzi wa Dodoma tukija Dar es Salaam. Baada ya Dar es Salaam Mwijaku anatimiza ndoto ya Watanzania. Tutakuwa na Mtanzania wa pili ambaye anamiliki ndege. Ukimtoa Salim Try Again, Chidiaka Real Estate atatengeneza ndege private jet kwa sababu ya watu wanaotaka kwenda Dodoma da, Dodoma da. Kwa hiyo huyo atakwenda kutimiza ndoto ya Mwambino. Sasa nimwambie kitu gani? Huu ni ujumbe kwa vijana wote. Lazima ukae karibu na watu wenye hela. Lazima ukae karibu na watu waliowekeza. Mtu kama Chidiaka lazima uwe na urafiki naye. Ameshajipata, ameshavuka. Maisha sio dhambi mwenzio kukutangulia. Kwa hiyo ni msii sasa.